Hii imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kwenda fainali timu zote. Mimi kwangu niko tofauti na wengine, ingawa kuna utani wa Simba na Yanga. Wako watu wanaotaka kesho Yanga wafungwe. To me, kwa sababu ya mama, kwa heshima yake na katibu wetu wa mpira, kwa ukichukulia sasa hivi Tanzania tumepata combination haijawahi kutokea Tanzania. Waziri Ndumbaro, makamu wake Mwana FA, katibu wetu Super Msigwa, mkurugenzi Ali Mayai. Hebu angalia combination, kwa nini watu wanataka Yanga wafungwe? Wacha na Yanga kesho washinde, timu zote ziende juu, Tanzania tuwe juu katika soka.
Mwalimu Julio, nilikuwa nasema siku moja tena uambie kitaalamu. Niliwaahidi kwenye interview iliyopita ambayo watu wengi watoka hapo wamevunjika moyo.
Ndio.
Nikawaambia Simba hii na mwalimu kwa muda aliyokaa nayo, mimi na uhakika mechi ijayo itatoka na matokeo hata kama hiyo timu ni kubwa.
Sawa sawa.
Na leo nilivyokuwa natoka nyumbani nikasema kabisa Simba leo kama sio matatu mawili na mawili yamepatikana. Hebu waambie mwalimu, waambie kitaalamu timu imebadilikaje?
Timu imebadilika kwa sababu technically walikuwa wako vizuri, kwa sababu kwanza timu inashambulia yote na inaweza ikadefend yote. Na mimi kuna kitu nilikuwa nawaambia Watanzania ambao wengi wanafanya kwamba wanajua mpira, lakini mimi nasema kuna vitu wanavikosea. Mwalimu ndio mwenye maamuzi ya mwisho kwenye kumchezesha mchezaji. Kwa mwalimu aliyepita Onana alikuwa hana nafasi, lakini kwa mwalimu huyu kasema Onana ana nafasi, na leo mmeweza kuona hizo goli mbili ni za Onana kutokana na mwalimu kile kitu ambacho amekifanya. Timu ya Simba haikuwa mbaya kama watu walivyokuwa wanadhania. Problem ya Simba ilikuwa fitness level yao ilikuwa chini. Kwa hiyo mwalimu amekuja ameweza kurekebisha jambo hilo na kuwaelekeza wachezaji kitu gani cha kufanya. Mwisho wa siku tumefanikiwa. Angalia tukicheza kwa strategy, hata second half mwalimu amefanya nini kwenye sub? Watu wote hamjategemea kwa sababu tushapata goli mbili. Angekuwa mwalimu mwingine angekuwa anataka lazima tulazimishe kushinda, ushapata mbili, unashinda nini tena? Hii goli mbili zinatosha. Akaingiza defender wengi, kitu ambacho watu wengi walishangaa. At the end of the day tumetoka tumeshinda goli mbili. Tanzania tuko juu, Simba wako juu na Watanzania wote tumefurahi. Wagwan dai.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.